Siku 16 kupinga ukatili wa kijinsia, mataifa wanachama wa shirika la maendeleo ya serikali za mataifa ya upembe wa Afrika IGAD yamekubaliana kutekeleza sera ya pamoja ya kuhusisha wanawake katika kukabiliana na mizozo inayoathiri amani na usalama. IGAD inasema changamoto za kiusalama katika mataifa mwanachama wake zinawiana na kwamba mikakati ama mkakati wa mwaka 2023 hadi mwaka 2030 kuhusiana kuhusisha wanawake katika kutafuta suluhu la amani na usalama ndiyo njia ya suluhu.
It's okay for everyone.
Mataifa wanachama wa IGAD wamekubaliana kutekeleza rasimu ya pamoja kuhusu usawa wa jinsia ili kuwahusisha na kuwawezesha wanawake eneo hilo.
We can proceed.
Shirika hilo linasema hatua hiyo itasaidia kuongeza nafasi ya wanawake katika kuzuia, kudhibiti na kutafuta suluhisho ya mizozo ya kiusalama ambayo inaendelea kuwatatiza wanawake, wasichana na watoto. Katibu mkuu wa IGAD Workneh Gebeyehu anasema serikali nyingi zinakosa fedha, nia ya kisiasa kutekeleza sera nyingi za usawa wa jinsia zinazochangia usalama na maendeleo.
Despite our shared visions, challenges persist across all member states of our region.
Ingawa tuna azma ya pamoja, tunakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo ukosefu wa fedha, viongozi kukosa kushirikiana na pia tuna uhaba wa maafisa wa kutekeleza sera za pamoja. Hivi leo nawaomba wadau wote kushughulikia vikwazo hivi kwa faida ya wanawake katika usalama na amani ili kuwepo maendeleo katika jamii za eneo hili.
Support for implementation and monitoring.
Mkakati huo kutekelezwa kati ya mwaka 2023 hadi 2030 utaangalia vipengee saba vikiwemo changamoto za dhuluma za kijinsia, ugaidi na itikadi kali na pia changamoto ya majanga ambayo huhatarisha maisha ya wanawake na watoto. Afisa wa shirika la Umoja wa Mataifa katika eneo la Upembe wa Afrika, Hanna Tetteh, anasema sera hiyo inatoa nafasi nzuri ya kuzuia matatizo mengi ya mizozo ambayo inakwamisha maendeleo kabla ya kutokea. Amehimiza mataifa ya IGAD kutekeleza sera hiyo ambayo italeta udhabiti wa mataifa, kuondosha unyanyapaa dhidi ya wanawake na kuimarisha maisha.
And so in total, I would like to emphasize that with the gender strategy,
Kwa ujumla, ningependa kusisitiza hapa tunaangalia kuhimiza uhusishwa wa jinsia zote, iwe ni sheria na sio hiari. Na tukiwa na mpango huu wa wanawake na usalama, tunahakikisha wanawake wanahusishwa katika kuzuia, kuandaa na vilevile kuimarisha hali katika mataifa yao.
and stabilization.
Ingawa Kenya imepiga hatua kubwa katika kuhimiza usawa wa jinsia ikilinganishwa na mataifa mengine ya IGAD, inakabiliwa na changamoto kadhaa za kiusalama na ukeketaji. Waziri wa masuala ya jinsia, tamaduni na sanaa Aisha Jumwa anasema kutekeleza sera hiyo kwa pamoja itarahisisha ufadhili wa mashirika ya kimataifa katika azma ya kuleta usawa wa jinsia eneo la upembe wa Afrika.
Mambo kama hayo huwa tunayazungumza kwa pamoja, we share experiences and best practices, na pia tunaangalia mpango mzima wa ni vipi finances zitaweza kupatikana so that zikaweze kutusaidia sisi sote kwa ujumla kuweza kuyatatua yale matatizo ambayo yanatukumba hasa sana katika masuala ya unyanyapaa wa kijinsia, kina mama na masuala ya usalama, kina mama na masuala ya uongozi na kina mama katika masuala ya kuweza kuinuliwa katika kibiashara.